Je, Mkristo anaweza kupoteza wokovu? Mkristo ambaye ameokoka anaweza kupoteza wokovu? Wokovu ni jambo gani? Je, wokovu ni tendo ama wokovu ni kitu chochote au wokovu ni kitu gani? Lazima tujue, kwa sababu tunaposema Mkristo anaweza kupoteza wokovu, tunaweza kujiuliza maswali mengi. Ni wokovu ni kitu gani mpaka Mkristo apoteze? Ukisoma Zaburi 62 1 mpaka 2, huyu ni Daudi anayezungumza hapa. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu utoka kwake. Sura ya pili, maandiko anasema yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Mungu mwenyewe ndiye wokovu. Daudi anavyoeleza katika Zaburi, Mungu ndiye wokovu. Na nilitaka tujifunze nini kwanza maana ya wokovu ni jambo gani? Wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ile ya pili mstari wake ni wa 28 mpaka 31. Maandiko anasema kwamba yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. Hapa anayezungumziwa hapa ni mtu anayeitwa Simeoni, mtumishi wa Mungu ambaye aliambiwa na Mungu atakapoona tu wokovu ndipo atakapokufa. Alikuwa akisubiria ahadi kwa sababu alikuwa tayari alishakuwa mzee. Ni mtumishi wa Mungu, lakini anasubiri kufa kwake mpaka aone wokovu. Maandiko yanaendelea kusema kwamba yeye mwenyewe alimpokea, huyo ni Simeoni, mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Macho yangu yameuona wokovu wako. Simeoni anasema macho yangu yameuona wokovu wako. Ni baada ya kumuona Yesu Kristo ndo akasema ameuona wokovu. Kwa hiyo wokovu ni Mungu mwenyewe. Sasa swali la haraka haraka la kujiuliza, je, mwanadamu ana uwezo wa kumpoteza Mungu? Kati ya mwanadamu na Mungu, ni yupi anayemchagua mwenzie? Ni yupi anayemwokoa mwenzie? Na Mungu wetu sisi ni Mungu anayeona mambo yote ya mbele. Yeye ni Alfa na Omega, manake ni mwanzo na mwisho. Anajua matukio yote yaliyopita na yote ambayo yajayo, yote anayafahamu vizuri. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa wokovu wakati anajua kabisa wewe hufai kuwa na wokovu. Manake ni kwamba Mungu akikuokoa, ukipata wokovu wake, tayari amekwisha kuyajua maisha yako na yeye ndo alikuita katika huo wokovu, kwa sababu mwokozi ni yeye peke yake. Mungu mwenyewe ndiye mwokozi. Sasa baada ya Simeoni mtumishi wa Mungu kumwona Yesu Kristo akasema macho yangu yameuona wokovu. Zaburi vile vile maandiko anasema wokovu ni Mungu mwenyewe. Kama wokovu ni Mungu, basi hakuna mwokozi mwingine isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12. Maandiko anasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwa alo. Hakuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ukifungua kitabu cha Luka 19 mstari wake ni wa 7 mpaka 10. Baada ya Yesu Kristo kufika kwa Zakayo alisema nini? Tusome. Maandiko anasema kwamba hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Sikia kitu ambacho Yesu alichomwambia. Yesu anamwambiaje? Leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Wokovu ni Yesu Kristo ambaye ni Mungu mwenyewe.
Kama tulivyosoma katika kitabu cha Zaburi. Yeye mwenyewe ndiye Mwokozi na yeye ndiye aokoaye, anayewatafuta watu wake, anayewachagua watu wake aliowakusudia uzima wa milele. Kwa hiyo wokovu sio kitu rahisi rahisi tu kwamba mtu anaweza kupoteza. Na Mungu hawezi kumpa mtu yoyote, hawezi kumuokoa tu hivi kirahisi rahisi, hapana. Anaokoa watoto waliozaliwa na yeye kwa njia ya Roho. Kuna uzao wa aina mbili hapa duniani, kuna uzao wa shetani na uzao wa kimungu. Sasa wote wana wa Mungu ndio wanaopewa wokovu na Mungu anawatambua vizuri. Wokovu sio tendo wala jambo lolote lipatikanalo kwa uwezo wa kibinadamu, bali wokovu ni Roho Mtakatifu katika uhalisia wake akiwa ni Yesu Kristo. Sio tendo wokovu, sio tendo la kibinadamu, sio tendo ambalo mimi naweza kulifanya ili niupate wokovu. Ipo njia itusababishayo kupata wokovu, lakini wokovu hautokani na matendo ama tukio lolote, bali wokovu ni Mungu mwenyewe kwa mujibu wa maandiko. Sababu Yesu Kristo baada ya kuingia kwa Zakayo anamwambia leo wokovu umefika nyumbani mwako. Aliyefika pale ni nani? Ni Yesu Kristo ndio aliyefika pale. Vile vile kwa Simeoni mtumishi wa Mungu aliyepewa ahadi na Mungu. Sawa, baada ya kumuona Yesu Kristo akasema leo nimeuona wokovu wako. Alimuona nani? Alimuona Yesu Kristo. Baada ya mwanadamu kupokea wokovu, kuupata wokovu, unadumu kwa muda gani? Unadumu kwa muda gani? Ili kwamba akifanya tukio mtu wokovu upukutike uondoke. Unadumu kwa muda gani? Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Wokovu ni wa milele siku zote. Ukipokea wokovu imekwisha. Ni muhuri, ni tatu, ni sawa sawa na tatu. Kuna tatu ambazo ukiwekewa mwilini hazifutiki. Sasa wokovu ni zaidi ya tatu kwa sababu ni maisha, ni uhai ambao Mungu anauachilia. Sawa, uzima aliyokuwa nao yeye wa milele, kwa sababu wa milele ni Mungu peke yake. Sasa na maandiko anasema kwamba Israeli wataokolewa na wokovu wa milele. Anapoachilia wokovu wake kwako, ina maana anaachilia uzima wa milele, uzima usiokuwa na mwisho. Ikiwa kama Mungu atakuwa anampa mtu wokovu alafu mwisho siku akatenda jambo akampokonya, maana yake ni kwamba Mungu hajui ya kesho. Umeona? Hawajui wanadamu vizuri, hajui hadi mwisho wa maisha yao. Lakini Mungu tunayemwabudu ikiwa ni Yesu Kristo anajua maisha ya wanadamu mwanzo hadi mwisho. Akitoa wokovu anatoa moja kwa moja. Wokovu wake ni wa milele. Haiwezi kutokea eti kwamba kwa sababu labda umefanya kosa, umemtukana mtu fulani, nachukua wokovu wangu. Umemsengenya fulani, nachukua wokovu wangu. Umemchelewesha mwenzio kumlipa deni, nachukua wokovu wangu. Huo sio wokovu wa milele. Milele ni kitu kisichokuwa na mwisho. Tafsiri ya milele, jambo ama kitu kisichokuwa na mwisho, hakina mwisho. Unapopewa wokovu unapewa maisha yasiyokuwa na mwisho, ukiokolewa na Mungu wa kweli. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wake ni wa 25 mpaka 28, kuna kitu kizuri ambacho Yesu hapa anakiongea ambacho hata wewe ningekuomba upay attention kusikiliza. Unajua Mungu anapookoa aokoi ili mradi, anaokoa watoto wake, kwa sababu dunia hii ni ardhi ambayo katika ardhi hii kuna mbegu za kila aina. Sasa kuna mbegu aina mbili, mbegu ya Mungu na mbegu ya shetani. Lakini wale wote watokanao na mbegu ya kiungu ndio watakaopewa uokovu. Wakipewa uokovu ni wa milele, kwa sababu wokovu tunaopokea kwa njia ya imani. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini nyinyi hamsadiki kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu, ndizo zinazonishuhudia. Sikiliza, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo Wangu, hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Ukipewa uzima na Kristo, uzima unakuwa ni wa milele. Lakini kitu pekee, ishara pekee ya kuwa kwamba wewe ni kondoo wa Yesu Kristo ni kuwa na uwezo wa kuamini, kwa sababu kusoma maandiko matakatifu, uwezo wa kuamini Mungu ndo anaoachilia kwa mwanadamu, kwa watoto wake. Yeye ndo anaachilia uwezo wa kuamini ili mtu apate kuamini neno. Ndio maana kuna watu wengi unahubiri injili hawaelewi, sio kwa sababu wanapenda, hapana. Je, ni kondoo? Ni kondoo aliyoitwa kwa ajili ya wokovu? Lakini Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawapa uzima wa milele. Maandiko yanaendelea, sikiliza, hii ni challenge. Ni challenge kubwa ambayo Yesu Kristo ameitoa, kumaanisha kabisa kwamba hakuna mwingine isipokuwa yeye. Hakuna chochote kitakachoweza kututenga na wokovu wa Kristo Yesu pale atakapoachilia uzima wa milele ndani yetu. Tukishampokea akakaa ndani yetu baada ya yeye kutuita, hakuna kitakachotupukutisha wala kututoa, ni matendo wala nini, hayana nguvu ya kututoa na wema na upendo wa Bwana. Anasema kwamba wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu au kondoo. Sawa. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Sawa. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Sikiliza, hakuna atakayeweza kumpokonya kwanza hao kondoo wake mkononi mwake. Isitoshe, hao kondoo alipewa na baba yake. Maandiko, Yesu anaposema nilipewa na baba yangu, ni kwamba ule mwili unakiri uzee na ukongwe wa roho halisi ya kiungu iliyokuwepo ndani yake, kwa sababu Mungu alivaa mwili. Na maandiko anasema kwamba Mungu anapovaa mwili tunamtambua kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Baba ni nani? Ni ile roho ya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho katika uhalisia. Lakini Mungu anapotaka kuchukua hatua kwenda mahali, kuonekana katika ulimwengu tuliokuwa nao, anavaa mwili. Sasa maandiko anasema kwamba hakuna awezaye kuwapokonya hawa kondoo aliyopewa na baba yake. Umeona? Na hapa kwa kumalizia hapa chini anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Ni sawasawa nafsi yangu na mwili wangu ni kitu kimoja. Nafsi yangu na mwili wangu ni kitu kimoja. Maanake hapa kuna conversation. Hapa Yesu anazungumza katika mwili, sawa, lakini baba yake ni ule utakatifu, uzito, sawa, wa roho iliyoumba kila kitu. Kwa hiyo hakuna awezaye kupukutisha ama kupokonya wokovu wa mwana wa Kristo, wala hakuna tendo lolote litakaloweza kuangamiza wokovu wa aliyeamini katika Kristo. Endapo Mkristo akikosea, ni jambo gani ambalo Mungu huwa analifanya na anafanya nini? Mwenyewe amezungumza katika Biblia, tutajifunza wote kwa pamoja. Mungu akubariki unayenitazama.